Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, amani ya Mungu. Wa alaikum assalam, na rehema zake Mwenyezi Mungu. Wa rahmatullahi wa barakatuh, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu nyote Waislamu wa duniani kwa ujumla. Kwanza, baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehema nabii wa umma, mtume wa uongozi huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, aniongoze katika huu muhadhara wetu wa dakika kadhaa, niweze kutoa yanayostahili kwa watu wote. Ndugu zangu Waislamu, mimi naanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeamini na wewe umeamini na yule na yule wameamini. Hatuwezi kuwa waumini wa kweli. Mtume anasema hatuwezi kuwa waumini wa kweli ili twende peponi kama hatukumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wake zetu, kuliko hata nafsi zetu. Haya sio maneno ya Mwaipopo, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani, haiwezekani, ni bora uhai wako utolewe kwa sababu ya kumtetea Mtume. Kama baba yako tu unakuta anadhalilishwa, utakaa kimya? Baba aliyekuzaa au mama aliyekuzaa utakaa kimya? Basi akili yako sio nzuri. Unakuta rais wa nchi yako, mimi nikikukuta unamtukana Rais Samia, nikikuta unamtukana Waziri Mkuu Majaliwa, nikikuta unamtukana makamu wa rais Philip Mpango, nikikuta unamtukana mkuu wa majeshi, Inspector General wa Polisi, idara ya nani, nikikuta unamtukana kiongozi yoyote hata wa nchi yoyote unatukana, kwa kweli mimi nakuchapa kofi, kwa sababu unavunja heshima ya nchi yangu. Hao ni viongozi wangu mimi na ni viongozi wa taifa. Usalama wangu, uwepo wangu, tembea yangu, wao ndio wako kule wanainjinia mambo yote ya nchi na kwa amani. Sasa je, ukimtukana mtume wangu mimi nitakuacha? Sina uwezo wa kukuua na wala sikuui na wala sina mpango huo. Wala Waislamu hawana mpango wowote, lakini upanga wao ni Mungu, silaha yao ni Mungu. Kabla tujaenda mbali msikilizeni huyu mhubiri wa Kikristo, wallahi kazungumza maneno machafu sana, anaitwa Timotheo. Niliwahi kumjibu zamani na nikawataka Waislamu wote huyu mtu waachane kufanya naye mijadala, kwa sababu huyu hastahili kufanya mjadala, huyu ni murtadi. Na baadhi ya watu wakanielewa, lakini hebu msikilizeni, anasema yeye alikuwa ni Muislamu, ni imamu, ni shehe, lakini msikilizeni maneno anayoyatoa ni maneno ya chuki, ya kihuni, hayana ushahidi wowote. Yani anachokisema hakiingia akilini, ndugu zangu Waislamu. Mpaka mimi nikabaki nimejishika mashavu, najiuliza, kweli huu ndio uhubiri? Unaweza ukamshawishi mtu akakubali kweli wewe ulikuwa kiongozi imamu na sasa ni kiongozi, huu ndio Ukristo? Timotheo, muogope Mungu. Timotheo, muogope Mungu unakokwenda siku. Na kama kuna mtu anakudanganya utaharibikiwa sana. Kuna vitu havichezewi, wallahi, kuna vitu havichezewi. Timotheo ametoa clip, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda ngono, yani alikuwa anapenda wanawake. Mtume wa Mungu ni mtu wa wanawake. Asbillahi min dhalika. Mungu atusamehe hata kuyazungumza. Naumia, lakini lazima niyaseme, watu wamjue Timotheo. Timotheo anasema aise, kwa kweli hizi pesa zinatupeleka kubaya. Hii njaa ndugu zangu ni kutaka kuwafurahisha wazungu ili wakupe misaada na pesa kutukana imani, tunakwenda kubaya. Mimi nilikuwa Mkristo, lakini siwezi kuitukana Biblia. Nimelelewa na wazazi wawili.
Siwezi kumtukana kiongozi wa Kikristo, nimelelewa ni kiongozi. Na Mungu hajatukataza sisi kukaa na Wakristo. Mungu hajatukataza kukaa na viongozi wa serikali, kukaa na viongozi, hajatukataza. Ila mtu kama huyu hafai hata kukaa naye. Hata kukaa naye hafai. Mungu anaweza kashusha kalika pale. Hebu msikilize, tuwekee ndugu mwandishi. Tuwekee kameramana wetu watu wamsikilize Timotheo, alafu watahukumu wao wenyewe.
Utupendaye mfalme wa falme zote, siku zote sifa ni zako wewe. Napotoa mkanda huu, naomba unifundishe, niondolie kiburi, maringo, majivuno, maneno ambayo hayafai yasitoke mdomoni mwangu, niyasome yaliyoandikwa. Tazamaji, yu mkononi mwako somo hili lenye kichwa chenye kusema, je, Muhammad alikuwa anapenda ngono, sex, ama ni maneno yanabuniwa? Je, Muhammad alipenda sana ngono au ni maneno yanabuniwa? Basi Jehova tuongoze kwa ajili ya ukweli, si kwa ajili ya chuki. Katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Pendwa, nakukaribisha tena kwa furaha na kwa moyo uliokunjuka ama kwa moyo mkunjufu, kama alivyotangulia na vile ninavyopenda kusema na kuomba, ikiwa hoja subscribe basi na ukaona kuna kitu tunaweza tukashare pamoja, kwa unyenyekevu fanya hivyo, tuikuze channel hii katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mwaka huu tukifika subscribers kama 5,000 tutakuwa tumefanya kazi ya kuhubiri, maana yake tutakuwa tu tunaweza kuwashirikisha wenzetu. Somo la leo nasema, je, Muhammad ibn Abdullah ama bin Amina alipenda ngono? Ni uvumi, ni usemi unatoka kwa Wakristo? Maneno haya yanatamkwa kikejeli ama yamo katika vitabu vya Kiislamu? Kama ilivyo ada, zipo aya zitatuongoza, ama kuna aya utaisome tuongoze ndani ya Qur'ani, yani kutupa mwongozo, mtiririko wa kile tunachofanya, na vile vile hadithi ambazo nitazitaja. Ni vizuri sana kwa Mkristo ambaye hana kasumba ya chuki, wakati wowote atamke neno ambalo akiulizwa na Mkristo mwenzake na Muislamu na asiye na dini, anaweza akamwambia haya maneno ndiyotamka yanapatikana katika kitabu fulani ama yanapatikana katika eneo fulani. Kando na hayo, basi utaingia kwenye hatia na kulaumiwa na watu wengi. Sasa mimi nitakayeyatoa si lazima Muislamu ayakubali, lakini lengo ni kwamba vizazi vyetu, vijana wetu ambao kila kukicha wana hamu ya kusilimu, hatuwalaumu, maana hatujatoa mambo ya kuwaonyesha kwamba huko mnakotoka kwa Yesu, mnakogura kwa Yesu, na huko mnakokwenda kila siku hukuko hivi. Mtu anamuonyesha kwamba Yesu ndo huyu na Muhammad ndo huyu basi, lakini hawajui kule kwa wenzetu wanampamba na wakapitiliza zile sifa ambazo hana kabisa. Sasa sisi hatuwezi kumsifu Yesu kwa sifa ambazo za kubuni, maana zimejaa ndani ya Biblia. Yani kila unapogusa Yesu Kristo. Haya, hata Qur'ani yenyewe kana kwamba wanamtambua kama Isa. Haya, tuitumia Isa, ghulaman zakia, toto mtakatifu. Sasa twende katika somo, naomba tuambatane pale ambapo Mungu ataniwezesha, na tuangalie Qur'ani. Aya hii itatuongoza na ina tafsiri nyingi sana, lakini kwa leo naweza kugusia tafsiri moja mbili. Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara, aya yake ya 187, aya yake ya 187 inasema, Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changamkeni, changamkeni nao changamkeni nao natakeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu. Na kuleni na kunyweni mpate ubainike kwenu, mpaka upate ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msichanganyike nao na hali mnakaa itikafu msikitini. Hayo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Basi msikaribie namna hivi. Mwenyezi Mungu anabainisha aya hoja zake kwa watu ili wapate kumcha. Kwa sababu kuna kipengele tutakiangalia katika lugha ya Kiarabu, naomba tukisome kwa Kiarabu ndipo tuendelee. Uhilla lakum lailata siyamu rafuthu ila nisaikum, rafuthu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum faliana. Sasa hapo ndipo ndio nataka faliana bashiruhunna. Naomba kisikilize hicho kipengele faliana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Kipengele ambacho naomba tukizingatie. Kwa nini nimetoa aya hii, inaingiaje na mada hiki? Kipengele ambacho nasema faliana bashiruhunna, hebu nikitafute kwa Kiswahili ukisikie huyo kakitafsiri vipi? Basi sasa nguo kwenu, Mwenyezi Mungu atajua kwamba mlikuwa mnakizihi nafsi zenu. Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao natakeni aliyokuwa kuandikieni. Hiki kipengele hiki fabashiruhunna kinafichwa na tafsiri, baadhi ya tafsiri kinafichwa. Hebu sikutaka kusudi, lakini naona kuna kitu nimekumbuka. Acha nichukue Qur'ani moja hapa nikisome. Samahani, sikutaka kukisoma, lakini kwa sababu naona kuna kitu kimenijia, na vizuri katika kuweka mambo yafahamike, ni vizuri kulinganisha, sio kurupuka tu, hasira, jaziba. Mambo ya dini hayatembezwi kwa namna hiyo. Aha, wacha nikiangalie. Aha. Aya yenyewe inaanza inasema, Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hiyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na mtakeni aliyokuandikieni. Neno hili bashiruhunna ambalo wengi hulitafsiri, nimekuonyesha ya Albarwan Alfarisi ili uone tafsiri hizi mbona zinaleta neno hili kwa hafifu, kwa upole, yani mbona haliende direct au tafsiri direct kwa kile kilichokusudiwa hapo juu ya aya. Kuna tafsiri nyingine ndio sijui iko sehemu gani. Achana, ziko tafsiri nyingi. Nataka kujua kwa nini wanalihepa. Hii nayo nyingine hapa, tafsiri zipo nyingi tu. Ya pili ndipo lengo ujue kwa nini linahepwa. Aya ile ile, tafadhali siwe na haraka. Mi sipendi haraka wakati nafanya uchambuzi kama huu. Kipengele kinasemaje? Nikitafuta katika hii tafsiri. Asante. Sasa hii ndio nilikuwa nataka ujue. Albarwan, samahani amezeka, huyu hapa mnamjua Albarwan. Yeye anatafsiri neno kama huyu kwamba basi neno hili ambalo ni Qur'an asema faliana bashiruhunna, hawa wanaficha kitu muhimu, wanasema basi ingilia nao, yani changamkeni, mchanganyikani nao. Lakini hii tafsiri hii hapa nataka ione. Alfarisi panda hapa kwanza. Hii tafsiri kwanza ni ya nani? Nataka somo hili lina umuhimu, kwa hivyo kwenda haraka itaniwea vigumu. Tafsiri hii kwanza oione ni ya nani, imetafsiriwa kutoka wapi? Aha. Hii tafsiri imechapishwa kutoka Saudia, kutoka Saudia. Inaitwa Qur'ani Tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili. Pako maeneo kuna maeneo nataka upasikie, isije kasema tafsiri ya kwenu. Asikiliza maneno hayo ya tafsiri hii ya tatu. Kwanza nikuonyeshe gamba lake uione, ndio hii hapa, hii hapa, nafikiri unayo. Sikiliza kwanza, inasema hivi, yani inatoka wapi tafsiri? Ni ya Wakristo? Ni ya Waislamu hivi hivi ambao pengine wanashukiwa? Inasema Wizara ya Mambo ya Kiislamu ya Wakfu wa Da'wa na maelekezo ya Saudi Arabia. Wizara ya Mambo ya Kiislamu ya Wakfu na Da'wa na maelekezo ya Saudi Arabia, ambayo ndiyo inayosimamia kiwanda cha Mfalme Fahadi cha kuchapa misahafu kilichopo Madina, inayo furaha ya kiwanda inayo furaha ya kiwanda hiki kutoa hii chapa hiyo choki hiyo, inayo furaha ya kiwanda hiki kutoa hii chapa ya Qur'ani tukufu hii tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili, na inamuomba Allah awanufaishe watu kwayo na amlipe malipo mema zaidi. Mtumishi wa misikiti miwili mitakatifu Mfalme Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saudi kwa juhudi zake kubwa katika kueneza kitabu cha Allah kitukufu, na Allah ndiye mwenye kutia Tawfiq. Kwa hivyo hii tafsiri kutoka Saudia Madina kule, kwanza inafurahiwa Saudia sasa ishajua huyu hakuwa Msaudia, huyo mwenye kutafsiri hii Al-Farisi hakuwa Mwarabu, huyo naye hakuwa Mwarabu. Hao wawili walikuwa ni Wazanzibari.
Nafikiri mmemsikia Timotheo alivyomchambua mtume kwa maneno ya uongo. Hivi tukimwomba dalili kwa haya maneno anaweza akatoa dalili? Na nimeanza hata kuingia wasiwasi. Mimi ni mhubiri, kiongozi wa dini, unakwenda kumjadili mwanaume mwenzio ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eti alikuwa akiwaingilia wanawake 9 ndani ya sali moja. Unalia wivu? Unataka nini? Ndio ile wivu. Na Waislamu wana wake wanne. Waislamu wana nguvu za kiume, lazima wawe na wake wanne. Na mtume wao alikuwa ni shababi, ni mtume. Wewe huwezi kushangaa kama wewe mwenyewe unasema mtume alikuwa anafanya tendo la ndoa ndani ya sali moja wanawake 9. Huoni kwamba alikuwa anapata neema kutoka kwa Mungu? Sio nguvu za kibinadamu hizo. Wewe huwezi ukajiuliza tu. Wewe una akili kweli? Huwezi ukajiuliza kwamba hakika kweli huyu alikuwa ni mtume wa Mungu. Kwa mtu wa kawaida kawaida inawezekana hata unavyosema kisayansi ni kweli, kisayansi haiwezekani. Kiakili za kawaida haiwezekani. Ni sawa na ile safari aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika msikiti mkuu wa Maka kwenda mpaka Bethlehem Kadasi, akaenda Mihraji mbinguni. Kwa akili za kawaida haikubali. Lazima mtu akiona visha kama hivi ayakinisha kwamba huyu ni mtume. Sasa wewe hauingie akili kwamba huyu ni mtume. Nikuonesha ni mtu ambaye unasema ulikuwa umesoma, lakini wewe ni useless. Ni pua tu. Yaani ni pua kabisa, hamna kitu. Samanini kwa kutumia maneno haya. Kwa Timotheo, mimi nataka nikukanye kwamba acha maneno hayo. Yatakugharimu. Na mimi niseme kwamba umekuta Waislamu wanaompenda mtume kwa vitendo hamna. Wallahi wa billahi wa tallahi na hapa Timotheo, umekuta Waislamu wanaompenda mtume kisawa sawa hawapo. Timotheo, usingepata nafasi ya kuzungumza hayo, usingepata nafasi ya kudanganya hayo watu, wala wasingekuua, wala wewe usingeuawa. Wallahi Waislamu wote wangemlilia Mungu usiku mmoja. Siku ya pili, Timotheo, wewe ulikuwa ugeuke kwa hata chochote. Unachezea Waislamu hivyo, unamtukana mtume, Waislamu wamelala. Hakuna hata shekhe mmoja ndani ya Mombasa, mji wa wasomi, anasimama anasema sasa wacha tumshtakie Mungu. Unaendelea kuogelea. Na Waislamu niwaambieni, haya maneno anayosema huyu mtu, msifikiri, narudia tena, msifikiri kwamba anasema yeye kama huyu mtu katumwa. Msimguse huyu, katumwa. Ili mumguse tu basi Waislamu waanze kukamatwa, isemekane kwamba Waislamu magaidi wanaua watu. Wallahi billahi, wala msimguse wala msiandamane. Huyu kaeni msikitini tufunge siku moja, afu tumshtakie Mungu anayemdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa ulimwengu ambaye Mungu amemtaja ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an sura 21 107 anasema tukumleta Muhammad ila wewe rehema kwa ulimwengu wote. Leo rehema inatukanwa, inadhalilishwa. Waislamu tupo, hata kumlilia Mungu hatutaki. Mtume ambaye ni kigezo, Mungu anasema mkimfuata huyu mimi Mungu nitakusameheni madhambi. Anadhalilishwa, si tupo? Wako wapi Waislamu wapenzi wa Mtume? Wako wapi Waislamu wapenzi wa Mtume? Wako wapi Waislamu wanaomhangaikia Rasuli, mtume wa dunia, Mungu aliyemsamehe madhambi yake, anayekwenda kudhalilishwa na mtu hovyo kama huyu? Kwa huyu mtu katumwa ili amdhalilishe mtume. Anajua akimdhalilisha mtume Waislamu watahamaki, watampiga. Wakimpiga, mihadhara Afrika Mashariki ifungwe, YouTube zifungwe. Wallahi watu wanapata elimu kubwa sana kupitia YouTube zetu. Sasa anajua kwamba akipigwa huyo YouTube zitafungwa. Kwa nini mmemfanyia hivi Mkristo? Mwacheni atomboke, lakini yuko Mungu wa kweli na wa haki aliyemnusuru mtume wetu, tumshtakie ili huyu bwana ajue kweli Mungu yuko na ajue Muhammad ni mtume. Mimi naomba hilo tu. Mashehe mko Mombasa wakubwa, mko mashehe Lamu, mko mashehe Zanzibar, mko mashehe Kigoma, tumlilie Mungu huyu mtu aache mchezo, na mpaka Wakristo wote wawe na adabu, washike adabu kumtukana mtume wa Mungu. Na sisemi Wakristo wote wanamtukana mtume. Sijawahi kusikia mimi padri, sijawahi kusikia askofu anamtukana mtume, sijawahi.
Sijawahi kusikia padri wala askofu, sijawahi. Ni hawa watu wenzangu na mimi wanaobatizwa kwa njaa ili kujikomba komba kwa Wakristo waonekane kwamba wao ni wakweli. Wakristo pimeni, pimeni. Mtu mwenye akili aliyesilimu au aliyebatizwa kwa ajili ya Ukristo hawezi kuwa na tabia za kishenzi za namna hii hata siku moja. Mungu anawasifu Wakristo waliokuwa kabla yetu. Anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu ndio anasema katika Qur'ani sura Maida sura ya 5 aya 82. Na utawakuta waliokuwa adui sana kwa Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo, wanasema wenyewe sio Mungu. Wanasema wao wenyewe. Kwa Mungu ndio kasema hayo. Sasa nikisema hivi mimi watu wengi wanachukia, wengine wanatuma comment wanasema Wakristo Mwaipopo una wivu, unasema huyo hakuwa mchungaji shehe, ila wewe ndio unasema ulisilimu. Jamani, naomba nieleweke. Naomba nieleweke. Naomba hata kwa Waislamu wenzangu mnielewe. Muislamu ni binadamu, anaweza akaiba, anaweza akazini, anaweza akasema uongo, anaweza akafanya ushirikina, anaweza akabatizwa. Muislamu ni binadamu, lakini Muislamu huyo anayebatizwa ni Muislamu wa namna gani? Ndio hoja yangu hapa. Ndugu zangu Waislamu na nyinyi Wakristo mnielewe. Mimi ninachokanusha huyu na yule wa jana hakuwa kiongozi wa Waislamu. Hilo ndio nasema hivyo. Mfano yule jamaa wa jana niliyemtoa anasema yeye amesoma Kigoma. Nimepigiwa simu na watu wa Kigoma wanasema hakuna mtu aliyesoma Kigoma anaitwa jina hilo. La kwanza. La pili, watu wa Kigoma wameniambia aeleze kaka yake aliyekuwa balozi Saudi Arabia alikuwa nani? Watu wa Kigoma wanauliza huyo kaka yake aliyesoma Saudi Arabia alikuwa anaitwa nani? Ambaye alikuwa balozi Saudi Arabia alikuwa anaitwa nani? La kwanza. La pili, wamesema hivi, aeleze huyu bwana kule Kigoma Ujiji alikuwa anakaa kwa nani? Na nataka leo nikwambieni kitu kimoja kama mjui. Mimi nimebahatika kukaa Kigoma. Nataka nikwambie kitu kimoja, wallahi bilahi. Tanzania nzima, bara na visiwani, sehemu yote baa zipo. Baa wanazokunywa walevi zipo. Mji uliosalimika ambao paka leo haujawahi kujengwa baa, wallahi billahi tallahi, na kwa zile Mungu nisaidie, ni Kigoma Ujiji tu. Kigoma Ujiji haijawahi kujengwa baa toka uhuru mpaka leo. Ule ni mji wa Waislamu wenye msimamo wa hatari. Ni mji wa Waislamu wenye msimamo wa hatari. Kigoma peke yake pale Ujiji, nasema Ujiji ndio mji wa Waislamu. Hapajawahi kujengwa baa. Ni haramu. Utatoka labda ukanywe kule, lakini Kigoma Ujiji hapajengwi baa. Na ndio mji ambao hakuna dangulo la kuuza miili wala kufanya ukahaba wowote. Mji wenye tohara, wenye heshima. Nakwambia ili kweli, labda kama mjui Kigoma pale Ujiji. Mimi sio mtu wa Ujiji, lakini nimekaa Kigoma naijua. Katika mji ambao shule ya Wakristo wa Roman Catholic iliamua kufungwa, waliiondosha ni pale Kigoma Ujiji. Nendeni mkakute historia ya Kigoma, msifikiri tunavyosema Uislamu wa Kigoma mkafikiri wa kubahatisha bahatisha tu. Hapana. Hapana. Wale watu dini walikuwa nayo na wanayo. Usifanye mchezo. Sasa ndio wanauliza watu Kigoma, atuambie alikuwa anakaa nyumba ya mzee nani pale Kigoma Ujiji. Kwa ni maneno ya uongo. Sasa narudi kwa ndugu yangu, unaposema kwa nini wenzako wakibatizwa una nini, wewe mbona uliacha Ukristo? Ni kweli mimi sikatai Muislamu hawezi kubatizwa, lakini Muislamu wa aina gani? La kwanza. La pili, ukibatizwa Muislamu, kwa nini usiseme tu ukweli? Kwa nini ukawadanganya Wakristo walikuwa imamu? Yaani ni sawa na sisi kila anayesilimu aseme alikuwa askofu. Mimi ni wadanganya nilikuwa askofu. Mimi sikuja kuwadanganya Waislamu, na Waislamu batizwi ni watu wenye akili nyingi sana. Wenye akili. Sikusema mimi nilikuwa bishop hata siku moja. Hata dakika moja siwezi kusema maneno ya uongo namna hii. Ni dini bwana. Kwani umesikia dini ya Uislamu inahubiriwa kwa uongo? Nimekwambia mimi nilikuwa ni mchungaji wa makanisa ya kiroho, Free Pentecostal Swedish. Nimeshatamka hivyo jamani. Sasa kama utaendelea kupinga wewe pinga, lakini huo ndio ukweli. La kwanza. Kwa hiyo mimi ninachopinga hapa kwamba huyu mtu ni muongo. Mtu anayebatizwa na kuwa Mkristo kutoka kwenye Uislamu ni mtu aliyekulia kijijini, ni mtu ambaye hata sura Fatiha hajui kuisoma, ni mtu ambaye hajui hata Uislamu ni nini. Yeye yupo yupo tu. Huyu ndio unaweza kumbatiza. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni kilaza. Yaani ni kilaza, uwezo wake umejifunika. Lakini Muislamu yoyote hata kama ni mlevi Wallahi na apa hawezi kubatizwa madam ni Muislamu. Ikifika Ramadhani anafunga Ramadhani. Kama Waislamu wote wanaofanya maovu, wanaimba mziki, wanakula sigara, wanakula bange, wanakula pombe, ikifika Ramadhani mpaka malaya wa Kiislamu wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanasema hakika Mungu yupo, ni mwezi mtukufu, wanaacha. Huyo Muislamu unaweza ukambatiza? Acheni maneno ya uongo. Kwa hiyo sisi tuna crush haya maneno, na ya huyu bwana Timotheo tuna crush, hatuwezi kuyaacha tukakaa kimya. Kukaa kimya Waislamu ni kukubali. Mtu mmoja ana comment anasema hamwezi kumbatiza. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Hawa watu wanatumwa na wanapewa posho na watu Ulaya huko. Jambo la pili, ndugu yangu anasema wewe umekuwa Muislamu. Hiyo nimeshaijibu. La lingine anasema Mwaipopo, wewe sio shekhe, kwanza nenda ukasome. Kwanza nikuulize, unataka nikasome nini? Nakuuliza nikasome nini? Hii tunaposema elimu ni taaluma, ni professional. Hata masomo ya shule tunayosoma ya kisekula, wewe unaweza ukachukua degree ya sheria, huyu akachukua degree ya uinjinia, huyu akachukua degree ya uchumi, huyu akachukua degree ya nini. Kwa hiyo unataka useme huyu alichukua degree ya sheria anamwambia engineer sio msomi? Hiyo ni akili? Kila mmoja na professional yake brother. Hata shule tunaposoma walimu wako aina nyingi, kila mmoja na taaluma yake. Kuna mwalimu kazi yake ni kufundisha science tu, na kuna mwalimu wa hesabu, na kuna mwalimu wa history. Aya, huyu mwalimu wa history amwambie mwalimu wa science kwamba wewe sio msomi. Unaonekana wewe ni hopeless. Natumia lugha hiyo samani. Unaonekana ni mtu ambaye una comment kwa chuki. Na mimi labda nikueleze, mimi sihitaji ushehe. Mimi nahitaji kwenda peponi. Wewe ushehe baki nao, wape watu wako unaona wanakufurahisha wewe, wawe mashehe. Na mimi sihitaji ushehe, nishakukatalia siku nyingi. Sina shida ya ushehe. Mimi nahitaji kwenda peponi. Niseme ukweli, nitende haki, nisimamie dini yangu ya haki, niutetee Uislamu na Waislamu wenzangu niwatetee. Huu ndio Uislamu. Mimi sihitaji ushehe. Nishakwambia. Na ushehe sio elimu, ushehe ni mtu mzima. Labda kama mshamba tukwambie. Siku moja nimesema kuna watu ni washamba hata kwenye elimu. Kuna ushamba wa pesa. Mtu toka kazaliwa analala nyumba mbavu za mbwa, akafikia miaka 30, 25, akapata milioni 300 ghafla. Huyo mtu ni mshamba. Lazima atangaike na hiyo pesa, kifanya mchezo itamuua. Tumeona vijana wangapi wamepoteza maisha. Wallahi bilahi. Vijana wangapi anaenda anachukua wanawake, analala nao wanawake wawili, anazini wanawake wawili kitanda kimoja. Ni ushamba. Lakini kijana aliyezaliwa akazaliwa nyumbani kwa babake akaikuta pesa, huwezi kuambia mambo ya kishenzi kama akafanya. Akazaliwa nyumbani kwa babake akaikuta dini, hawezi kuwa na maswali ya hovyo ya namna hiyo. Anajua mifumo ya dini. Kwa taarifa yako nikwambie, taaluma yangu mimi ya mahubiri, elimu hii ya mjadala, unaweza ukamleta hata shekhe aliyesoma Saudi Arabia, wallahi billahi, nikamuuliza maswali na akashindwa kujibu. Na unaweza ukamleta hata askofu wako amegraduate Vatican, akaulizwa maswali na mtu wa darasa la 7, maswali haya ya mjadala, na akashindwa kujibu. Na leo nitaacha nimeuliza swali moja kama homework. Nitawauliza Waislamu na kesho nitatoa wale Wakristo. Na naomba majibu kwenye comment hii ili uone kwamba katika elimu ya dini Uislamu na elimu pana sana. Usifikiri elimu ya dini ni kukaa tu msikitini umepiga umevunja goti, umevaa kilemba unatoa darasa. Ile ni elimu. Hakuna anayepinga, ni elimu. Lakini na sisi tuna elimu ya taaluma yetu. Kwa hiyo usilazimishe watu wote tukue na elimu moja. Hebu elimika ndugu yangu, unatia aibu. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu unatia aibu. Kijana kwa dunia leo kuuliza elimu ya taaluma moja. Kwa hiyo nimependa nimelezee hivyo Timotheo kwamba Timotheo ni muongo, muogope Mungu. Wewe ukuwa imamu, ungekuwa imamu usingebatizwa. Acha kudanganya watu. Ukuwa imamu Timotheo, hata siku moja ukuwa imamu, hata dakika moja usidanganye ukuwa imamu wala ukuwa shekhe. Wewe ni mjanja mjanja tu, ulikuwa mtafuta tonge. Mimi umeniumiza sana, siwezi kunyamaza, na ndio maana na kila siku natoa klipu za kuelezea watu wanaodhalilisha Uislamu ambao ni dini ya Allah. Homework yangu moja naitoa kwa lugha hii, naomba mnisikilize sasa vizuri. Nakuulizeni Waislamu, Kwa wale ambao mnatuona kwamba tunafanya kazi hii bila elimu, elimu tunazo. Na unapokuja kuhojiana na Mwaipopo ujipange. Nakueleza mimi sio mtu wa barabarani. Mungu kanijalia kunipa uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwanza sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote. Akili yangu imetulia. Akili yangu imetulia. Wallahi nakwambia. Na shule toka nimeanza kusoma sijawahi kushika nafasi ya tatu. Labda nikueleze, usifikiri mimi sijawahi kushika nafasi ya tatu. Nimekuwa mtu wa chini, nafasi ya pili, ni mtu wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. Sasa usifikiri unazungumza na mtu tu bogus. No. Nina uwezo wa kutosha, nina akili na Mungu amenijalia kulipa hivyo, ndio maana nina uwezo wa kushughulisha akili yangu. Swali langu leo nitawauliza Waislamu, kesho Wakristo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume na miaka 40 chini ya jiwe kubwa linaloitwa Jabal Hira. Kabla hajapewa utume akiwa na miaka 25, alimuoa mke wake wa kwanza anaitwa Bi Khadija. Wakati anamuoa Bi Khadija, Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajapewa utume, Torati, Qur'ani haipo, vitabu vilivyokuwepo ni Torati, Zaburi na Injili, na hivi ni kwa ajili ya Bani Israel, sio kwa ajili ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafunga ndoa. Swali, ndoa aliyofunga alifunga kwa kutumia dini gani? Wakati huo Maka na Madina hakuna shekhe, Maka na Madina hakuna Uislamu, Maka na Madina hakuna Qur'ani, haijashuka. Wakati yeye ana miaka 25 anafunga ndoa. Kitabu cha Qur'ani hakipo, Maka na Madina hakuna shekhe, Uislamu hakuna, tayari hajakuwa mtume. Maka na Madina hakuna Uislamu wote. Swali, hii ndoa alifunga kwa kutumia dini gani, na ni shekhe gani alimfungisha, na alifungwa kwa kutumia kitabu gani? Naomba, sijamuuliza mhubiri, mhubiri yoyote asijibu hili swali, wahubiri wote msijibu, na wauliza Waislamu ambao wanaona tunapofanya kazi hii labda tunakurupuka, ni watu wa juujuu. Naomba nijibiwe swali hilo na kupeni homework. Hili ni swali dogo sana, natoa kama challenge. Na nyinyi Wakristo ambao 90% ni vilaza, natumia lugha hii, ila wale Wakristo wenye akili ni wasikivu sana. Wakristo wenye akili wallahi billahi ni wasikivu sana. Wale Wakristo vilaza waluwalu ambao uwezo ni mdogo wa kufikiri, wakiambiwa nendeni mkafunge mlale na njaa siku 7, wanalala ili wafe wakamwone Yesu. Wakiambiwa pale yule dada wa Mwanza akiwaambia yeye ni Mungu wanakubali. Sasa hao ndio nawataka mjibu ili swali, na nyinyi kesho nitakuulizeni swali, nyinyi waluwalu. La kumalizia ndugu zanguni, dua inaendelea. Dua inaendelea alhamdulillah. Kwa wiki po mara tatu, ni siku ya Jumatatu inakuwepo dua kubwa sana usiku. Jumanne tunapumzika, inafanywa Jumatano. Alhamisi leo tunapumzika, kesho Ijumaa inafanywa usiku, muda kuanzia saa 8, saa 9 mpaka saa 10 au saa 7, saa 8, saa 9, ndani ya masaa matatu tunamlilia Mungu. Na nini maana ya dua? Labda tueleze. Dua ni maombi maalumu yanaombwa kwa watu maalumu, na anayeiomba anatakiwa awe mtu maalumu amejiandaa. Muombaji wa dua kwanza anapaswa awe anajitahidi katika kumcha Mungu, asali sala 5 kwa wakati, asipende kula dhuluma, asiwe mtu wa tamaa ya pesa, asiwe mzinifu, awe mtu wa kujitahidi sana kufunga suna zote za Alhamisi na Jumatatu, na ajitahidi sana kusema ukweli, na ajitahidi sana kuwa na huruma na watu. Jambo lingine katika dua tunayoiomba, unaweza ukawa na ukimwi, una kisukari, una presha, una kansa, una nini, ukila dawa, zile dawa hazifanyi kazi. Labda nifafanue vizuri hapa. Kuna watu wanafikiri tukimkombea dua haufi. Unaweza kuwa unaumwa maradhi au una uchawi au una ushirikina mbaya, unakudhuru sana wewe. Njia ya kutatua kila unapokwenda kufanyiwa tiba na mashehe au unatumia dawa za kisheria au dawa za hospitali, yale matatizo hayakutoki.
Sasa tunapofanya dua tunamlilia Mwenyezi Mungu, ile dawa unaotumia ya kuondoa ule ugonjwa, Mungu aitilie hidaya, aitilie nguvu, ili wewe lile lako unalolifanya liende kwa wakati. Ndio makusudio ya dua. Dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamekadiriwa kupata maradhi fulani, tunapomlilia Mungu lile jambo linaondoka. Kwa hiyo dua inaondoa kadari ya Mungu. La kwanza. La pili, dua huwa ilipishwi, ni haramu. Kwa sababu unayemuomba ni Mungu. Utakapomlipisha mtu kwenye dua, wallahi utamaliza aya zote, Mwenyezi Mungu hawezi kukusikiliza kwa sababu tayari umeshajilipa. Unataka malipo kwa Mungu ili iwe nini? Binadamu ameshakulipa bwana Umeshasoma Qur'an na aya, umemsalia mtume na dua umeomba aya, tumeshakulipa. Unataka Mungu akulipe nini? Malipo yetu sisi yapo pale mtu tunapomwombea akapona, mambo yake yakaenda vizuri, akafanikisha lengo lake, nafsi yake ikatulia, ikapata utulivu. Yule mtu akasema alhamdulillah, mwili wangu umekuwa safi, nilikuwa na mikosi na nuksi zimetoka, nilikuwa na hili limekwenda hivi. Basi wallahi billahi, kitendo cha kushukuru Mungu sisi tunapata thawabu, ndio malipo yetu yanaanzia hapo. Lakini Mtume akasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Hatukupangii utoe bei gani, ni kama vile unakwenda msikitini au kanisani, huwa kuna sadaka unatoa. Sisi hatukupangii tupe 100,000, tupe 50,000. Allah, hatupangi. Utakuwa ni wizi na utakuwa ni usakatonge. Hiki kitengo tumeamua kukiandaa, kukitengeneza baada ya kuona watu wengi wanadhalilika, wanaathirika. Inaonekana kwamba Uislamu hauna msaada wowote katika jamii, ila ni maneno. Na tayari nina watu zaidi ya 20 wallahi wamenipigia simu wanasema, Bwana Mwaipopo, mambo yanakwenda vizuri katika kisomo. Lakini kuombeni na nyinyi mliofanikisha, ambao mnaendelea kufanikisha, ambao mnapata unafuu na ambao bado, msiache kuendelea kutuma message zenu ili tuendelee kufanya dua. Utaratibu, sadaka utatoa ulicho nacho. Lengo la sadaka hiyo ndio inatusaidia kwanza kuweza kuweka umeme wa kutosha ndani ya chumba tutafanyia dua. Kuna AC. AC ni gharama kuiendesha. Jambo la pili, kupata angalau nauli ya mafuta. Mtu anakesha, atarudi nyumbani atalala, hatofanya kazi yoyote, angalau apate hata kitumbua. Sababu ya tatu, tupate angalau kulipia bili ya umeme. Sababu ya nne, mle ndani ya chumba tufanyia kisomo, kuna soda watu watapata, kuna juice, kuna kahawa. Jamani, haya ni mambo ya kawaida sana, wewe lezi na Mungu ni shahidi. Kwa hiyo Muislamu yoyote, hata sio kwa Muislamu, kama anataka kujiunga katika maombi haya ya dua hii, kwanza anatuma message. Kama ukiwa Ulaya, ukiwa Uingereza, ukiwa Amerika, ukiwa Arabuni, ukiwa Afrika, popote ulipo, namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Unatuma kwa WhatsApp kama uko nje. Kama uko ndani ya nchi, tuma message ya kawaida. Naomba nieleweke vizuri sana. Kama uko nje ya nchi, tumia WhatsApp. Kama uko ndani ya nchi, tumia message ya kawaida tu. Naeleweka eh? Unatuma message, mimi fulani bin fulani, niko nchi fulani, nina tatizo kadha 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 kadha, isukume kwetu basi. Kama uko Tanzania, mimi fulani fulani, kwa mkoa fulani, tatizo kadha kadha kadha, isukume ile message kwetu, naomba hiyo dua mniunganishe. Sisi tunachukua jina lako, tunaandika kwenye faili letu la watu wanaombewa dua. Yale majina tunapoomba dua tunayataja majina yote fulani fulani, kila mmoja na matatizo yake. Kuna mtu anataka mke, kuna mtu anataka mme, kuna mtu anataka kazi, kuna mtu anataka biashara, kuna mtu anataka nyumba, kuna mtu anataka gari, kuna mtu amefungwa, kuna mtu amezulumiwa. Yani kila mmoja na dua yake. Ila Qur'ani inasomwa kwa aya mbalimbali, na hasa ikiwemo surati Yasini aliyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika vita vya Badri. Nafikiri naeleweka. Sadaka utakayotoa, chochote utakachoguswa, ukiona kwamba sadaka hii, sadaka ina ubora sana katika masala ya dua. Mtu asikudanganyeni Waislamu. Sadaka ni kitu muhimu sana. Na ndio maana ukiangalia tena Nabii Ibrahim alisacrifice maisha yake na ya mwanaye, lakini Mungu alimletea sadaka ya mnyama akamwambia chinja, na mahujaji wote wanaenda kutoa sadaka, wanachinja pale. Sadaka ni kitu muhimu sana sana sana. Kwa hiyo sadaka utakayoguswa nayo, chochote ulicho nacho, Mungu atakiona na Mungu atakibariki na Mungu atakitilia support katika dua hiyo.
Wenye matatizo ya sihiri, uchawi mwilini, ambao mchawi unasababisha mtu anakuwa na mikosi maskini, kila analofanya aliendi, magomvi yeye na mke wake, magomvi yeye na mumewe, mtoto wa kike haolewi, mtoto wa kiume haowi. Kukosa kufanya tendo la ndoa ni tatizo baya sana. Na kuna mtu anaweza kuwa na pesa tu, ana maisha mazuri, lakini hana amani. Hana amani. Na kuna watu wana maradhi ya kishirikina kabisa. Kuna mtu mmoja, unajua tatizo la aisee, dunia hii kwa kweli tuishi tu, lakini kuna watu wana dhiki kabisa. Tuombeni jamani dua Waislamu. Turudini kwa Mungu. Shiriki haina nafasi. Waislamu, shiriki haina nafasi. Acheni shiriki. Na katika madhambi mabaya Mungu anayakataza ni ushirikina. Na mimi nashangaa watu mnausilimu, mnaulitadi, mnaenda kutangaza Uislamu kama ni dini ya kishirikina. Mungu anakuoneni. Mungu anakuoneni. Endeleeni kuchafua Uislamu. Mungu anakuoneni. Mungu anakuoneni. Mtakutana na mkono wa Mungu. Mnakwenda kusema Muhammad malaya. Mnakwenda kumzalilisha mtume ambaye katufundisha haya. Subhanallah. Kwa kazi aliyoifanya mtume wa Mungu. Endeleeni. Mungu atakuoneni. Wala sina la kusema. Na hapa kwa dini ya Mungu, Mungu atakuhukumu. Na hii yote ni kwamba baadhi ya Waislamu hatufanyi dawa. Dawa yetu tunaifanya kwenye YouTube na alhamdulillah watu wanasilimu kupitia YouTube hii, watu wanasilimu. Haya ya mawaidha yangu hapa kwenye YouTube, watu wanasilimu. Tunachoomba tu Waislamu, kama mtu ana kamera nzuri, ana laptop, hatuna laptop maskini ya Mungu. Tunapata shida sana. Haya mambo tunafanya hapa ni makubwa, mtu ataona ni madogo. Ni makubwa. Waislamu mlioko nje, mlioko ndani, kama kuna mtu anayo laptop, basi atutumie, hata kututumia. Itusaidie kufanyia mambo yetu ya kazi ya dini. Hii ni kazi ya Mungu Waislamu. Kuna mtu mmoja kanipigia simu, anasema yeye alikuwa na biashara kubwa, alikuwa na maduka zaidi ya 6. Sitaki kumtaja. Na ila nakueleza ni alikuwa na maduka zaidi ya 6, maduka ya kisawasawa. Maduka yote yamefilisika. Alikuwa ana mme, ana nani, ana mke. Mke kamkimbia. Huyu bwana alikuwa na nyumba 3, nyumba moja ameuza kwa mamilioni ya shilingi. Ukiachange hela yote imekwisha. Hata ile nyumba anayokaa anatamani kuiuza, lakini roho inasita. Amebaki na kigari kimoja, hicho kigari kila kimleta mteja hanunui. Mambo kama haya yako mambo mengi sana. Huu ni ushirikina kafanyiwa huyu. Sihiri. Watu wengine miguu inauma sana, mgongo, kiuno, maskini. Na kuna mzee wangu mmoja kanipigia simu yuko Zanzibar. Shekhe wangu, wewe ndugu yangu wa Kipemba au wa Kizanzibari, usione nilikaa kimya pale, hapana, nilikuwa niko busy. Nachosema nimekuhurumia sana na nimeumia. Umeomba kama Waislamu wenzako, inshallah tukusaidie. Mimi kama Mwaipopo nakusaidia. Wewe kesho nipigie simu vizuri, tutaongea. Umeongea maneno ya kifakiri kabisa. Wallahi na unastahili msaada. Umeongea maneno ya kifakiri kabisa. Mpaka nilitaka kuumia. Mzee wangu yeye amesema anao tezi dume. Mzee wangu anasema ana mgolo, ule ugonjwa kutoka kwenye haja kubwa. Mzee wangu anasema yuko kitandani na miaka zaidi ya 3. Mzee wangu wallahi ametaja ana kisukari, ana malazi karibuni 4 hatarishi. Mzee kwanza ameomba dua. Anasema mwili unamuuma sana sana. Mimi nitakusaidia mafuta haya hapa. Bure nitakutumia, lakini naomba mtu asifikiri kwamba kila mtu utampa bure akinieleza matatizo yake. Hapana, kwa sababu ndio kawaida yetu Afrika, akisaidiwa mtu mmoja na mwingine atatengeneza msaada. Siko hivyo. Lazima nikwambieni kweli, hii ni dini, ni dini ya Mungu, tuna huruma, lakini isitumiwe huruma kutaka kutumiza. Haya mafuta yanatoka mbali sana Palestine. Nataka nielezee, mbali sana Palestine. Ukipeana mkono na mtu anayefanya uchawi, yule mtu utafikia amepigwa shoti ya umeme, utamwona anavyotetemeka. Haya mafuta. Mafuta haya hata ukiyaweka ndani tu hivi, kama ule nyumba yako kuna mashetani wanaingia, utoyakuta utakuta yamemwagwa, yameibiwa. Mafuta haya ukipata bahati kuwapaka watoto wanaolialia ndani, hawatolia. Watoto wengi wanateswa na mashetani. Kwa wale watu wenye matatizo ya maumivu makali ya mgongo, kiuno, miguu kufa ganzi, na wale watu wenye matatizo ya shetani, wana mikosi na sihiri, Mtu anakuwa na chuma ulete, akifanya biashara pesa haipati, pata mafuta haya yatakusaidia sana. Popote tutakutumia kwa DHL, hata uwe Ulaya, uwe Uingereza, uwe Marekani, uwe Uarabuni, uwe Tanzania, tutakutumia mafuta haya. Naomba nieleweke, naeleza vizuri tu. Mafuta haya watu wengi wanataka kujua, nafikiri kwamba ni olive oil iliyoko madukani. Labda nikuelezeni. Watu wengi, haya mafuta ni moto, usiaguse ovyo ovyo. Ni moto. Jambo la kwanza, watu wengi wanafikiri tupo kimaslahi na Wakristo wamekuwa, oh, wewe mbona unaweza hivi lakini wewe unauza mafuta. Sheikh, mimi siuzi mafuta. Mimi natangaza huduma. Na ndio maana mtu akipiga simu, Mwaipopo nataka mafuta bei gani? Mimi simwambii bei. Na naomba hiyo lugha iondoke. Mimi siuzi mafuta, sina karakana ya mafuta wala karakana ya madawa, bohari ya dawa. Mimi natoa mafuta kwa mtu mwenye matatizo. Anipigie simu, aniambie shekhe, mimi na tatizo kadha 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 kadha, linaweza likanisaidia. Shekhe, kwa ajili ya utu uzima, usiseme mbona ulikataa wewe sio shekhe. Shekhe, mimi mtu mzima, nina zaidi ya miaka 40, sio kijana tena mimi. Nitakwambia nafanya sana mazoezi, ndio maana unaona huu mwili. Nilikuwa nafanya sana sana mazoezi zamani, na mpaka sasa nafanya siku moja moja. Haya mafuta ndugu zangu, labda nikuelezee, yanatoka Palestine. Madukani mote paka masupermarket, paka Warabuni, paka Ulaya yamo, yanaitwa olive oil, lakini sio original kama hii. Kwa nini? Watu wengi wanafanya hivi? Wanakwenda wanachukua original kabisa, wanapita mpaka China. Labda leo nikuibieni hiyo siri, sijawahi kuisema, nimeona bora niiseme leo. Wallahi, wanakwenda nao mpaka China. Akifika China, yale original anachukua na ile sunflower ambayo tunaita alizeti huku. Sunflower mafuta yake hayana cholesterol, anayachanganya na hii zeti original, anaidailuti, alafu wale wa China wanampekia na anaifunga na lebo kama ile ile iliyotoka kule Palestine. Akikuletea unasema ni original. Sasa haya mafuta kwanza, mwiko wake kuyachanganya na mafuta yoyote, ukiyachanganya umeyaua nguvu. Na ndio maana hata mtumiaji mpakaji anaipaka hatakiwi kupaka mafuta ya aina yoyote anapopaka mafuta haya. Kwa mtapata shida bure, mtapata tabu bure baadhi ya watu. Msifikiri mimi na act hapa. Kwa ndugu yangu, mafuta haya ukiyapata yatakusaidia sana. Wale watu wanaohitaji dua utapiga simu au utatuma message. Ukishatuma message, kama una sadaka yako una sendi sadaka yako, alafu tunakuingiza kwenye programu yetu ya dua. Tutaendelea kulia na Mungu huko huko uliko. Mwenyezi Mungu anakuondolea mashakili yako. Naomba nieleweke kwa hilo inshallah. Na wale watu wanahitaji mafuta haya, popote ulipo tunakutumia kwa DHL, yatakufikia. Miguu kupasua, maumivu makali ya kiuno, mgongo, kuwa na mikosi na nuksi za hapa na pale, Mwenyezi Mungu atakuondolea tu matatizo hayo. Na kuna wengine paka wanaitwa wachawi na kumbe wala sio wachawi wala hawaujui, kwa sababu ya mikosi na mabalaa walionayo. Tutakupatia mafuta haya na dua, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Mimi niwashukuru ndugu zangu Waislamu na wale msuko wa Waislamu, nendeni mkajitafakari sana kwa hao vilaza wanaojidanganya eti walikuwa Waislamu, mashehe wakawa wameritadi. Na nitoe neno la mwisho niseme kwamba Uislamu hauhitaji watu, hata watu wote wabatizwe, wote wote wabatizwe. Wallahi hawampunguzii Mungu chochote, ila sisi ndio tunautafuta Uislamu, kwa sababu Uislamu ukiupata ni neema, Uislamu ukiupata ni kheri. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Usiache kusubscribe na kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Wallahi utakuwa unapata faida na vitu vingi sana. Nikutakie usiku mwema, mchana mwema. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.